Mzunguko wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu 2016-17 unatarajia kuhitimishwa hapo kesho kwa viwanja vyote kutimwa vumbi, huku baadhi ya timu zikiwa katika hali mbaya za kushuka daraja. Hapa mkoani Ruvuma, timu ya MAJIMAJI kesho inatupa karata yake ya mwisho ya kuhitimisha mzunguko wa pili wa ligi dhidi ya Mbeya City. Nimezungumza na baadhi ya mashabiki wa timu ya MAJIMAJI kuhusu mchezo wa kesho.
Nitazimia, sidhani kama nitaweza kufufuka kwa jinsi ninavyoipenda timu yangu. Tumejiandaa kushinda ushindi wa kishindo kabisa dhidi ya MAJIMAJI na Mbeya City.
Kwa mchezo wa kesho, yani nikiomba tu tushinde, yani tunaomba kwa Mungu tushinde kwa mchezo wa kesho.
Endapo MAJIMAJI akishuka, wewe utakuwa katika hali gani?
Nitaumwa sana.
Kwa sababu gani utaumwa?
Kwa sababu naipenda sana timu ya MAJIMAJI.
Kuipenda MAJIMAJI lazima uumwe.
Lazima niumwe kwa sababu ile timu iko kwenye damu kabisa.
Kikubwa kuhusu game ya kesho, wapenzi wa MAJIMAJI walio ndani ya maji, walio ndani ya Songea na nje ya Songea wajitokeze kwa wingi kuja kusupport timu yao, kwa sababu mchezo ni burudani.
Tumejipanga ili kupambana kujinusuru na kushuka daraja.
Huku MAJIMAJI wakijifua katika uwanja wa MAJIMAJI kwa ajili ya pambano la kesho, nimepata nafasi ya kuzungumza na kocha wa timu Kali Ongala kuhusu maandalizi ya mchezo wao hapo kesho.
Maandalizi yako vizuri. Wachezaji wana confidence, wana morale nzuri, kwa hiyo kesho tu kuweza kupambana, kupigana kesho tuweze tukaibuka na ushindi, tukajihakikisha kubaki kwenye ligi.
Mbeya City mzunguko wa kwanza mlifungwa kule Mbeya. Labda unaizungumzaje Mbeya City?
Tunataka tu revenge, na sisi tulipize kisasi, tumalize vizuri mechi ya mwisho uwanja nyumbani, mashabiki wetu. Tumalize kwenye high note, tuachie washabiki wetu ambao wametusupport. Wakati timu haikuwa kwenye sehemu nzuri mpaka leo. Kwa hiyo kesho sisi na wachezaji tunataka ushindi uwe wa washabiki wetu.
Vipi hali ya wachezaji wako hadi leo kipindi hicho mnafanya mazoezi hapa?
Nadhani wote wako vizuri, morali iko juu. Kwa hiyo wanajua ukubwa na umuhimu wa mechi ya kesho. Hicho ndio muhimu zaidi. Tumetoka mbali sana. Ukiangalia tulikuwa tuna pointi 0 mechi 8 tumefungwa, lakini leo tumejisogeza kwenye sehemu ambayo sidhani kama watu wanaweza kuamini kama tumeweza kujisogeza hapo. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji, nawapongeza zaidi washabiki kwa kuto give up na sisi. Na kesho nataka ni siku yetu nyingine ya kuweza kuwalipizia washabiki wetu hapa Songea.
Kumaanisha hivyo kwamba MAJIMAJI haiwezi ikashuka daraja.
Of course mimi siamini kama tutashuka daraja, lakini kesho inabidi tushinde. Kila kitu kwa mikononi mwetu kuweza kufanya vizuri kesho.
Katika mzunguko wa kwanza MAJIMAJI walikubali kichapo kutoka kwa Mbeya City. Je, watakubali kuwa wateja kwa Mbeya City hapo kesho? Dakika 90 ndizo zitakazotoa majibu sahihi. Naitwa Dita Nyoni, Michezo, Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.